Mimi nazungumzia kwamba Willy Paul ni Mkenya, Diamond Platnumz ni Mtanzania. Kwamba kwa kitu kile pale kiusanii, yani Willy Paul kazingua. Kwa jina kamili naitwa Amirado Foshizo na ni msanii wa Singeli Music Flavor. Na muziki namba mimi ni wa Flavor. Na muziki wangu mimi naoimba Singeli. Nimeachia project nyingi sana, lakini ambazo zipo mtandaoni pia zipo nyingi. Na nyingine sijaziachia bado mtandaoni na nyingine bado nazidi kufanya. Ndio ipo hivyo. Project yangu mpya nilioachia sasa hivi inaitwa Mtumishi wa Kanisa. Inazungumzia kwamba mimi ni binadamu au sema ni mtu au ni mwanaume pia naempenda, yaani sema nimependa kupendwa na pia na mtumishi wa kanisa, japokuwa anasema kwamba watumishi wa kanisa wengi hawajawahi kupenda. Yaani hawajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi au kimahusiano yani na wanaume yani kiufupi. Ila mimi nimetokea kupendwa na mtumishi wa kanisa, yani ndio ipo hivyo. Mimi nilivyojipanga kwamba kimziki kwamba Singeli sawa, pia wanasema pia mziki ni connection au mziki ni kitu cha kupambana. Kwamba unakuta ni wasanii ni wengi wanafanya project za mziki na mziki pia ni kazi, kwamba kila mtu anapambania maisha yake, mziki aende juu. Kwa hiyo tunavyozidi kupambana kila mtu aende juu, japo wanavyosema ni changamoto ya mziki kwa na vibe pia inakuwa na power kubwa kutokana na wasanii wengi wanafanya kitu kile. Ushaelewa? Ni kila mtu anafanya kitu kile kutokana na sanaa yake ambayo anaofanya. Kwa hiyo kila mtu anataka awe number 1 au namba 1 kimziki na asishuke. Ushaelewa? Kwa mtu anataka awe juu, yani ndio ipo hivyo. Na pia ni mziki sio ile tu, hata bongo flava, hip hop, trap ndio wanafanyaga project hizo, na kila mtu anapambana kwenye jina lake au kila sehemu yake. Yaani kusema mambo ya Chudi na mimi ni marafiki au ni wana, na kusapotiana kwa vitu vingi. Ila kusema kwamba mambo ya project si kwa mambo ya project zao sina management kwamba mbwagana au vipi wametupana. Hiyo mimi yani kusema nizungumzie kwa sababu mimi sio mwanafamilia kwenye mambo yale ya management yao. Ila labda ungempata tu mwenyewe labda Masudi au Chudi, labda mngemuelekeza mazingira yake jinsi yalivyo, labda mwenyewe angeweza kuweka wazi. Ila mimi siwezi kuweka wazi kutokana na mimi sio mwanafamilia kwenye mambo ya management yao. Mimi ni familia kiwana tukiushikaji. Mimi kumwambia labda yeye kama Masudi au Chudi kwamba masuala kurudi labda mtaani. Kurudi mtaani atarudi. Na familia watu wanampokea fresh. Watampokea kwa sababu ni mwana na ni mtoto wa nyumbani au wa home kama mimi jinsi nilivyo Amirado. Unaelewa? Yaani ndio ipo hivyo kwamba atarudi watu wanampokea, hawezi kumtupa. Ndio anatoka janki janjalo nini na asu ile familia. Hata kama aliwaduba lakini ndio hivyo utafanyaje? Ndio maisha yetu ya Uswahilini, ndio maisha yetu ya Uswazi, maisha yetu ya kitaa, tunaishi hivyo yani. Mimi nazungumzia kwamba Willy Paul ni Mkenya, Diamond Platnumz ni Mtanzania. Kwamba kwa kitu kile pale kiusanii, yani Willy Paul kazingua. Yaani tuseme hivyo tu, Willy Paul kazingua, yani kazingua kabisa, yani kisanaa maisha, yani kisanaa ni ile kisanaa ni itakiwa kibongo bongo, yani sio kibongo, yani kidunia ni kazingua. Yaani Willy Paul kazingua yani. Msanii ambaye anaweza kufanya naye kazi, labda Vanny Boy. Vanny Boy ni mtu wa vibe sana. Kwa sababu angalia Vanny Boy, kwa sababu mimi namkubali Vanny Boy kwamba ni mtu ambaye kwenye singeli ana vibe sana. Angalia tele pale yeye kafanya kazi na Dulla Makabila. Misibuza. Misibuza ni ngoma yenye vibe. Ina vibe sana afu ina afu angalia kwamba sasa hivi Young Munya na Rayvanny wamefanya kazi moja afu kushangaa ni ipi afu kachanganya na singeli. Ushaelewa? Ambapo yenye vibe ya kweli. Yaani ushangaa kitu kinacho kwenye vibe. Yeah. Hii ni familia yangu ambayo ni wanangu ambao wenye vibe, yani muda wote popote nipo nao. Na kwenye jambo lote mimi nipo nao wanangu. So club, so home. Yaani popote pale mimi nipo nao familia yangu. Na kwenye support, so studio, popote pale yani. Kwenye kushine yani nipo hivyo yani. Yaani kwa na mwanangu Maniga Boy, mwanangu Beno Barnems, yani ile kiunyama zaidi yani una trend zaidi yani ndio ipo hivyo. Yaani wanangu familia, yani kusikia familia ndio familia. Mimi hapa na ngoma yangu mpya niliachia ile mtumishi wa kanisa baba za wewe nilomba nyuma niliwaambia. Hapa niwape kionjo kidogo. We jamani, mimi na mpenzi anaitwa Sister, mtumishi wa kanisa kanitunuku muuni we. We jamani, mimi na mpenzi anaitwa Sister, mtumishi wa kanisa kanielewa muuni we. Majuzi kati ilikuwa kama utani, Hizo baba nipo zangu maskani, oi kidogo malami nasikia mambo mambo vipi, yani mambo bado poa eh. Ile kustuka kumbe sister kanisani we, sikujua na sister amenielewa eh. Na kumbe sister kadata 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 eh. Asi kadata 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 eh. Yaani ndio ipo hivyo, kionjo tu kidogo ambacho cha nyimbo unaweza ukaifuatilia YouTube, Instagram, Facebook, popote mimi napatikana. Hizo baba Mirado for Shizo. Hizo baba unaweza kunipata vizuri, na usisahau kusubscribe, kushare, share link pia. Itakuwa ni unyama zaidi na itakuwa ni good pia kusupport kwa wana. Yeah. Napenda sana wanangu mkinisupport pia, nakubali sana wanangu. Yeah. Yaani unyama zaidi.